Rais William Ruto ameongoza shughuli ya uzinduzi wa ujenzi wa nyumba 6,704 eneo la Starehe katika kaunti ya Nairobi, ambapo amesisitiza kuwa lengo lao kuu ni kuhakikisha wanawatendea maendeleo Wakenya.
Mulisikia nimetangaza ya kwamba tumeondoa ushuru kwa kuagiza chakula kuanzia mwezi huu. Wakulima kama bado wako na chakula maghalani zao watu waanze kuuza, kwa sababu from this month we are going to make sure that imported food gets to the country so that we can bring down the skyrocketing costs and make sure that we manage the cost of living in the Republic of Kenya.
Rais Ruto akisema mradi huo utawafaidi wakazi wa eneo hilo katika ujenzi wa nyumba hizo, akisema kuwa kina mama watahusishwa kikamilifu katika mradi huo.
Mumesikia ya kwamba hii ni mradi ya kwanza ambaye tutashirikiana na kina mama mafundi, women in construction, women fundis in construction. Na mimi nataka nishukuru shirika la Build Her kwa sababu ya kujitolea na kupatia nafasi kina mama wasichana wetu wawe mafundi. Na mimi nataka tumekubaliana na contractor hapa ya kwamba mafundi wale watapiga rangi, wale ambao ni plumbers, wale watafanya kazi hiyo ingine ya electrician, sehemu kubwa ya hawa mafundi pia kina mama wajumuishwe.
Naibu Rais Rigathi Gachagua akishikilia kauli kuwa atashirikiana na viongozi wote nchini katika kutekeleza miradi ya maendeleo, akisema kuwa atafichua fisadi waliokuweko katika serikali iliyopita.
Kuna wale madugu zetu walikuwa wanatupigia kelele pale kwa Azimio ya kwamba hatushirikishi kila mtu kwa mambo ya maendeleo. Tungetaka kuuliza hao wafike hapa leo. Huyu Mheshimiwa Shahbal ni kiongozi katika Azimio, lakini tunashirikiana na yeye because he has something to offer the people of Kenya. Kwa hivyo tunataka kuuliza wale wote wako huko, kama wako na mpango yeyote ya kubadilisha maisha ya Wakenya, wakuje wafanye kazi na Rais William Ruto. Ile hatuwezi kushirikiana na hawa ni ile maneno ya maandamano na kupiga kelele, hiyo hatuwezi.
Viongozi mbalimbali waliohudhuria akiwemo mfanyibiashara Suleiman Shahbal anayefadhili ujenzi wa nyumba hizo, wakisema kuwa ujenzi huo utasaidia kuinua jamii inayoishi eneo hilo.
Na tutafanya kazi na Gokamka, watu wa jua kali, vijana wa jua kali, na Your Excellency, watu wa jua kali wanaweza kazi. Tuwasaidie na training, tuwasaidie na pesa kidogo, tuwasaidie na tenders, na hii kazi tutafanya.
Hapa Starehe, mavijana mnaweza hiyo kazi ama mnaiogopa? Mtapiga kazi? Tayari kwa portal yetu tumeweka kazi 3,000 na inahitaji tu form 4. Hiyo hiyo 3,000 inahitaji form 4. Ile ingine ya kupanda miti inahitaji kuwe tu na mikono na miguu na uwe na attitude nzuri upande miti.
Rais Ruto akisema kuwa ameweza kupata wawekezaji zaidi watakaowekeza katika maeneo ya Garissa, Kajiado, Kisumu, Nairobi na nyinginezo.